Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ya, kikubwa zaidi ni dili nono la leo, nono haswa kutoka kwenye tamasha ambalo Kigoma hamkuwa nao ile official kama hiyo, na sasa hivi ni official.
Kwenu.
Kwanza tuambie ni dili la namna gani na wamekuunga mkono kiasi gani mpaka kufanikisha.
Mhm. Kama unavyoona ni TTCL Nandy Festival 2021 partnership kabisa. Tupo nao. Nia kubwa ni kwa ajili ya kujikuza wote kwa pamoja. Ni kampuni kubwa sana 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 sana. Tunahitaji kuwafikia wateja wetu kwa namna moja au nyingine, wateja wa TTCL, wateja na mashabiki wa Nandy Festival. Yeah.
Ulianza peke yako peke yako hizi harakati, lakini uwepo wao sasa, muonekano wa show nzima utabadilika kiasi gani? Na
Muonekano wa show nzima tutaboresha zaidi na zaidi. Kama ulivyoona Kigoma, kiukweli we did it na tumefanya katika hali ya ukubwa zaidi. Sasa kukiwa kuna kampuni kubwa kama TTCL imeingia katika Nandy Festival, unategemea itakuwaje hapo? Itakuwa ni noma zaidi. So watu tu ambao mikoa tunaendelea kwenda, kwa mfano next ni Mwanza. Kwa hiyo watu wa Mwanza tutaonyesha mfano mkubwa nini maana ya TTCL na Nandy Festival. Yeah. Huyu ndo anauliza maswali.
Okay.
Ya wote.
Endelea Yasini.
Mhm.
Endelea.
Mhm.
Labda mnaiona wapi TTCL baada ya kushirikiana na Nandy, au mnaamini itakuwaje malengo yenu ya kisoko zaidi kuwafikia Watanzania wengi kupitia Nandy?
Asante. Kwanza
Angemaliza na mimi.
Tumalize basi na Nandy afu tukihamisha tumehamisha.
Mm. Mhm. Tuendelee Yasini.
Kwa hiyo Nandy sasa, TTCL Nandy Festival
2021.
2021.
Mhm.
So mikoa ni vile vile ama kuna namna fulani mta adjust mikoa mingine na ikoje?
Mikoa ndio hivyo hivyo. Tunafikiria kuongeza kwa sababu watu wana kiu sana ya burudani. Na kama meneja Masoko alivyosema pia tunatoka nje, so tunaendelea kuplan na kuplan. Tu ilikuwa ni miezi 3, lakini tunavyoona kama itaenda miezi 4 kutokana na wingi wa watu, kiu ya watu, watu wanatamani kilichofanyika Kigoma kifanyike na huku na huku na huku. So tunaona kabisa tunavyozidi kwenda, labda kitakachofanyika Mwanza, huwezi jua Kenya watahitaji, Burundi watahitaji. So jinsi tunavyoendelea kwenda tutakuwa tunazidi kutoa updates.
Na ni vitu gani ambavyo Kigoma ulivishangaa sana ukutarajia sana baada ya show kuwa
Cha kwanza sikutarajia wingi wa watu kiasi kile. Nilikuwa najua yes, kujaza tutajaza, lakini sijategemea kwamba tungejaza kiasi cha kupitiliza vile. Sikuwahi kuwaza kitu kama hicho. Kigoma ilinishangaza sana sana sana. Kwanza vibe, jinsi walivyopokea wasanii, jinsi tulivyopokelewa, tulivyofika tu, mapokezi yalikuwa ni makubwa mno. Na walikaa mpaka mwisho, mpaka show inaisha, hadi mtu wa mwisho Dulla Makabila alivyo perform, watu walikuwa bado wingi ule ule, na bado watu walikuwa nje, hawaoni wasanii ndani, lakini wako nje ya uwanja wanasikiliza show.
wengi wanakuzungumzia kwa ukubwa sana, lakini uko hivyo kwa sababu labda uko hivyo ni mkubwa sana.
Yeah.
Lakini kwa wasanii wa kike kuthubutu kufanya kitu kama hicho ilikuwa ni nadra sana. Na comment zinazungumziaje kuhusiana na wewe, lakini pia wewe unazipokeaje na unawaambia nini wasanii wa kike kutokana na juhudi unazofanya?
Okay. Mi nashukuru tu kwa kila mmoja. Comment naziona, hongera ni nyingi kwenye DM, kwenye WhatsApp, kwenye comment. Watu wanatoa hongera sana. Mimi nashukuru sana sana sana. Kiukweli wajue tu kwamba wananipa moyo zaidi na zaidi wa kupambana na kupambana. Kuhusu cha kuwaambia wasanii wa kike, tunaweza kufanya makubwa zaidi, au tunaweza kufanya makubwa zaidi hata hili ninalolifanya hapa. Ni swala tu la muda, tuendelee kupambana na muziki wetu, tuendelee kusapotiana, tuendelee kupeana ideas na vitu kama hivyo. Yeah.
Tumesikia meneja Masoko amezungumzia kuhusiana na
Wasanii kuwa wengi zaidi sio kwamba linafanyika kwa bahati mbaya, ina sababu. Unajua wasanii wapo, lakini pia tusingependa wajirudie rudie. Tunapenda kila mmoja apate riski kwa namna yake, na tunapoweka listi, hata kama ni wasanii nane au labda wasanii saba, but ni wasanii ambao kabisa tunajua ni most wanted. Umeelewa? Kwa hiyo unapoona tunaweka wasanii labda nane, kwa mfano kama ukiangalia listi ya Kigoma, full package imekamilika kabisa. Lakini pia wapo wasanii list A ambao wengine hawajakuwepo au wengine napo watawekwa mkoa mwingine. Tunajaribu kila mkoa tunapoenda kwa kuna vitu unique na vitu tofauti tofauti kuliko kujaza wasanii wengi alafu tena inakuja mkoa mwingine hao hao wengi, inakuwa it's the same thing. Yeah.
Sawa. Nandy, una mashabiki wengi, la mwisho, una mashabiki wengi ambao pia wako kwenye mitandao mingine. Waambie tu sasa hivi kwa nini TTCL na kwa nini sio mitandao mingine.
Meneja masoko ameshasema TTCL huku kuliko kuna vitu vingi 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 sana vingi, yani sijui nisemeje, kuanzia kwenye vifurushi, kuanzia kwenye mambo ya internet, kuanzia yani hadi bei na kila kitu, vitu ni vingi. Watatuelewa zaidi jinsi tunavyokuwa tunaenda kwenye mikoa, sijui unanielewa. Huduma ambao wataipata, hatutaki sisi tupige sana mdomo, tunataka kazi ndio ionekane, sijui unanielewa eh? Yes.
Okay, asante kwa naomba
Samahani, swali moja.
Swali moja.
tuna muda nadhani naomba liwe swali la mwisho and then atoe ufafanuzi.
Swali moja.
Okay.
Ndio, Nandy, umeingia mkataba chini ya shirika la TTCL ambalo ni shirika la umma, liko chini ya Wizara ya Mawasiliano, na moja ya malengo ya wizara ni kuinua vipaji vya vijana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kupitia tamasha lako kuna mpango wa kuwapa nafasi vijana wasanii wanaochipukia kuibua vipaji, tuwe na Nandy wengi kama wewe?
Of course. Kigoma watu wengi wamepata nafasi. Watu wengi sana. Show kwanza ilichelewa kuanza. Sisi wasanii wengine tulianza kuperform kwenye saa 6 kama sikosei. Lakini huku nyuma kote kuanzia saa 9, saa 12 walikuwa watu wanapewa nafasi ya kuonyesha vipaji, maproducer walikuwepo, watu wengi wamebadilishana contact, fursa zilikuwa ni nyingi sana. Ni vivyo hivyo ambavyo tunaenda hata hiyo mikoa mingine itakuwa the same thing. Tunaamini mpaka Nandy Festival iishe, basi tutakuwa kuna vipaji vingi sana. Yeah.
Okay, asante kwa ufafanuzi.
Labda kwa mfano TTCL kidogo.
Anahamisha podium kidogo.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku.